Watu wengi wanapiga punyeto bila kujijua. Kupiga punyeto haimaanishi tu ni kudili na maungo yako ya siri. Siku hizi kuna mental masturbation. Mental masturbation ni nini? Mental masturbation ama punyeto ya akili ni kusoma vitu vingi, kuweka mipango mingi, kunuia kufanya vitu vikubwa, alafu unaweka mziki kidogo, yani unakuwa na utekelezaji kwa mbali, kwa mbali sana. Sasa hii ndio mental masturbation. Maana yake unakuwa unasoma vitabu, unasoma kozi, unaenda kwenye mentorship, unaweka mipango mingi, lakini hufanyi kitu. Sasa kuwa mental masturbation ni kuingia kwenye kundi la watu ambao wanakupush kwenda nje na kaida ambazo umekuwa ukizoea. Sasa kwa mfano, mimi siko vizuri sana kwenye mambo mengi, lakini linapokuja swala la kuweka consistency na kuachieve kitu ambacho nimekiandika, huwezi kushindana na mimi. Kwa hiyo unaweza kuangalia kwa mfano, mwezi wa 5 niliweka malengo ya kuweza kukuza akaunti yangu ya Instagram, kukuza brand yangu kutoka followers 1000 na nikataka kufikia 100,000. Sasa hivi nimetoka hiyo 1000 na nimeshafika almost 80,000, na ndani ya miezi mitatu kabla ya mwaka kuisha nataka kufikia followers 100,000 hapa tu kwa Instagram. Sasa nikwambie tu kwamba nataka kuifanya hii kwa ajili yangu, lakini pia nataka kuifanya kwa ajili ya watu wengine 10, niweze kuwasha huu moto ndani yao na wao waweze kubadilisha maisha yao, kwa sababu kadri unavyokuza brand yako mtandaoni ndivyo unavyouza zaidi biashara yako, ndivyo unavyouza zaidi maarifa yako, ndivyo unavyokutana na bahati nyingi zaidi, ndivyo unavyokutana na madili mengi zaidi, na muhimu zaidi unakuwa unazidi kuongeza connections zako, kwa sababu content zako zinakuvutia aina ya wateja, zinavuta aina ya investors, inavuta aina ya partners. Ndio maana tunawekeza nguvu sana katika kutengeneza content na kuvutia aina ya watu tunataka kufanya nao kazi. Sasa nahitaji kufanya kazi na watu 10 tu walio serious kubadilisha maisha yao. Sihitaji kufanya kazi na mental masturbators. Nataka kufanya kazi na watu ambao wako serious kubadilisha maisha yako. Kama utakuwa tayari kuchapa kazi, nimekuwekea link kwenye description. Watu 10 ambao wako tayari kubadilisha maisha yao. Tutengeneze brand yako, tutengeneze content kila siku, tukimbie. Ukumbuke kila kitu tunajifunza kutoka kwanza: mbinu, ujuzi, namna ya kutengeneza content, namna ya kuongeza camera confidence, content zinaendaje viral, unaweza kutengeneza content zinazouza. Hayo yote niachie mimi. Wewe kazi yako ni kuhakikisha unapata nafasi ya watu 10 pekee ambao tutakuja kubadilisha maisha. Mimi nataka kuongeza followers 20,000 kwenye brand yangu. Wewe nataka angalau nikuongezee 10,000 kwenye ukuaji wako wa mtandaoni. Na hiyo ni kwa challenge ya siku 90, Oktoba 1 mpaka Disemba 30. Hizi ni siku 90 za maangamizi. 90 days content challenge. Usipobadilisha maisha yako, basi una changamoto binafsi.